Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba nchi hiyo imefikia kilele cha maambukizi ya virusi vya korona na kutabiri kwamba baadhi ya majimbo yataanza tena shughuli zake ilivyo kawaida.
That the data suggests that nationwide we have passed the peak on new cases. Hopefully that will continue and we will continue to make great progress.
Trump amesema mwelekeo mpya utatangazwa leo Alhamisi baada ya kuzungumza na magavana.
These encouraging developments have put
Zaidi ya watu 30,885 wamekufa Marekani kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Zaidi ya watu 4,000 wamekufa katika mji wa New York kutokana na virusi hivyo. Wahudumu wa afya wanakabiliwa na changamoto kubwa wakiwa kazini kuwashughulikia wagonjwa wa korona. Zaidi ya madaktari 50, wauguzi na wahudumu katika maabara wanaripotiwa kufa kutokana na korona, 16 wakiwa katika jimbo la New York. Mjadala mkali unaendelea Marekani kuhusu kufunguliwa kwa shughuli za kawaida nchini humo.
You don't want to be monitored vis-a-vis the federal role and responsibility.
Mjadala huo unaendelea huku idadi ya maambukizi na vifo ikiendelea kuongezeka.
But yeah, the President of the United States. You want to put forth a management model? Let's hear the
Viongozi wa kisiasa pia wanajadiliana kuhusu aliye na mamlaka ya kufungua shughuli za kawaida, magavana na Rais Donald Trump wakiwa wanavutana, huku Trump akidai kuwa na mamlaka yote kufanya hivyo.
Reopen, if you want to use that word, the economy in those communities is going to depend a lot.
Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya Patsy Widakuswara.
Filamu ya mwaka 1935 Mutiny on the Bounty ni kuhusu uasi uliofanywa na mabaharia katika meli kutokana na mfumo wa utawala wa nahodha. Katika ujumbe kwenye mtandao wa Twitter wiki hii, Rais Donald Trump wa Marekani alisema kwamba filamu hiyo ilikuwa moja ya filamu anazozipenda, akiandika hususan kuwa waasi walihitaji msaada mkubwa kutoka kwa nahodha. Maneno ya Rais Trump alikuwa akielekeza kwa kundi la magavana wa chama cha Democratic ambao wanaungana kufanya maamuzi ya pamoja ni lini wanataka kufungua tena shughuli zote za kawaida katika majimbo yao.
The president is clearly supporting the fight on this issue.
Rais kwa hakika anavuruga mapambano juu ya suala hili. Jambo baya kabisa tunaloweza kufanya katika yote haya ni kuanza mgawanyiko wa kisiasa.
The worst thing we can do in all of this is
Gavana Andrew Cuomo wa jimbo la New York pamoja na magavana wengine wanafanya kazi pamoja kuendeleza mkakati wa kupunguza polepole masharti ya kukaa nyumbani katika majimbo yao. Rais Trump anasema uamuzi huo sio wote unatoka mikononi mwao. Akijibu swali la VOA mwanzoni mwa wiki, Rais Trump alitangaza kuwa yeye ana mamlaka kamili juu ya suala hilo.
No one can decide, but no, not at all. Let me just tell you, very simple. I'm going to put it very simply. The President of the United States has the authority to do what the president has the authority to do, which is very powerful.
Ninawaeleza kwa njia rahisi sana. Rais wa Marekani ana mamlaka kufanya kile rais anachotakiwa kuamua, jambo ambalo lina nguvu sana.
Has the authority to do, which is very powerful. The President of the United States calls the shots.
Rais wa Marekani ndiye anayefanya maamuzi.
Taarifa ya Rais Trump ilichochea majibu makali kati ya serikali za majimbo dhidi ya mamlaka ya serikali kuu katika dharura ya kitaifa.
On its face, what President Trump said is simply wrong.
Ukiangalia kile Rais Trump alichosema unaona si sahihi.
There is no plenary authority for the president, even in times of plenary authority for the president, even in times of emergency, to have total authority to do whatever he wants.
Hakuna aina ya majukumu ya kuchagua kwa rais hata katika wakati wa dharura. Una majukumu kamili ya kufanya unachotaka.
Magavana wamejibu, akiwemo gavana wa jimbo la Michigan Gretchen Whitmer.
There's nobody who would rather.
Hakuna mtu yeyote ambaye asingependa kubonyeza kitufe na kufanya maisha yarejee katika hali ya kawaida, lakini hakuna kitu kama hicho katika mazingira haya.
Wakati wa janga hili, serikali kuu inasaidia kuhakikisha majimbo yana vifaa na rasilimali kuhudumia raia wake. Wabunge pia wamepitisha mpango wa kuokoa uchumi wa dola trilioni 2. Lakini magavana pamoja na mamea wana mamlaka juu ya masuala ya afya ya umma na usalama, ikiwemo kuendelea kuwataka watu wakae majumbani mwao pamoja na kufunga biashara.
The president has every incentive to want to improve the economy.
Rais ana kila motisha kutaka kuboresha uchumi.
Financial wherewithal in his disposal to do so.
Ana uwezo mkubwa wa kifedha kufanya hayo anayoyataka.
It's in a very different position than the governors and the mayors, who are the frontline defense in terms of keeping people home to protect public safety, but in ways the mayors who are the frontline defense in terms of keeping people home to protect public safety, but in ways that really do.
Hivyo basi inamuweka katika nafasi tofauti kuliko magavana na mamea ambao ni walinzi wa mstari wa mbele katika jukumu la kuwataka watu wakae majumbani, kulinda usalama wa umma, lakini kwa njia ambazo kiukweli zinadhibiti uchumi.
Licha ya kutokukubaliana juu ya nani anaweza kutoa amri kwa taifa kurejea taratibu katika hali ya kawaida, hatimaye virusi vya ugonjwa wa korona vitachukua mkondo wake kurejea katika hali ya kawaida, alisema mtaalamu wa afya wa cheo cha juu kwenye timu ya Rais Trump, Dr. Anthony Fauci. Rais Trump anafikiria kufungua baadhi ya sehemu katika nchi kabla ya Mei Mosi. Dr. Fauci anasema hiyo huenda ikawa ni matumaini ya kupita kiasi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.